Mkutano huu una umuhimu kwa mambo kadhaa kwa nchi yetu. Kwanza ni mkutano ambao umeandaliwa na shirika la kimataifa la IMO, hususan likilenga uchafuzi wa mazingira unaotokana na vyombo vya majini hususan meli, ambapo huhatarisha maisha ya viumbe ambavyo viko majini. Lakini pia wataalamu wanatuambia kuwa uchafuzi wa mazingira majini una athari na unategemea kuzalisha viumbe ambavyo vitakuwa hatarishi kwa mazingira, lakini na viumbe vya majini ambavyo vilivyokuwepo hivi sasa.
Lengo kubwa la warsha hii tumeridhia sisi Tanzania kuwa nchi ambayo ni wenyeji wa warsha hii na walituomba. Kwa hiyo kupitia TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania, ambao sisi ni wadhibiti wa usafiri kwa njia ya maji na wadhibiti pia vile vile katika maeneo ya uchafuzi wa mazingira ya bahari, tukaridhia kuwa nchi wenyeji wa warsha hii, na kama mlivyoona ni kutoa uelewa mpana wa maana ya mkataba huu wa kimataifa kwa ajili ya kulinda mazingira ya bahari. Kwa hiyo hatutofikia huo uchumi wa buluu mnaosema kama hii mikataba tutakuwa hatuiridhii na kuzingatia jinsi gani tunaweza kujikinga na hivyo viumbe ambao wanaweza kuzalishwa na maji haya. Yaani hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo ni kutoa uelewa kwa taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya usafiri kwa njia ya maji, taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya bahari, wawe na uelewa wa pamoja ili pale ambapo tutakapofika na kuridhia mkataba huu na kutengeneza kanuni za kutumika hapa nchini, ili somo liwe tayari limefahamika vizuri.
Kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.